Na nilisema katika hii mpango, mimi sitaki broker, sitaki middleman, sitaki ati mjumbe ndio anapendekeza ni huyu ama si huyu, ama MCA, ama chief, ama rafiki ya fulani, ama jirani ya fulani, ama relative wa fulani. Mimi nataka niseme hapa, kuna mtu hapa amelipa pesa ndio akue kwa hii mpango? Kuna mtu amebribe? I want to know kama kuna mtu amekuitisha pesa, ati chief amekuitisha pesa ama mbunge ama MCA ama mtu fulani, ati ndio ukue katika hii mpango ya Nyota. Kuna mtu ameitishwa pesa? Kila mtu amejituma? Kila mtu amejituma? That is the transparency that we want in Kenya, ya kwamba ile nafasi mtu anapata is because yeye mwenyewe ametafuta hiyo nafasi, na ndio tulisema hii mpango haiwezi kufanywa ati inaitwa mkutano ya chief kwa location, ama ya ward na MCA, ama ya constituency na mbunge, ama ya county na governor. Hapana, tulisema hii ni mtu binafsi. Wewe, simu yako, mtandao, ujipange, na ndio umefika hapa leo. Hapa hakuna connection. Kuna mtu hapa ameniambia, si ndio? Kwa sababu Kenya imesumbuliwa na connection. Lazima ujue mtu, ndio ajue mtu, ndio apeleke mwingine, ndio relative, ndio jirani, ndio rafiki, ndio ule. No. Tunasema every Kenyan must have an opportunity. And it is not necessary for you to know anybody. And we have identified 100,000 Kenyans who have no connection. They have not been identified by anybody. They have not been supported by anybody. It is their initiative. It is wao kujituma ndio wamefika mahali wamefika.